Hapa ndo kwetu shemeji.
Haya.
Eh. Ah, bwana kukia. Nakwambia hivi, siri pata. Mguu huu ni wako. Tumeelewana bwana?
Nakusikiliza.
Nishatembea mimi Dar es Salaam nzima leo, imekanyaga mpaka nasikia kimuhemuhe, nasikia duble duble.
Ah?
Aya.
Unasikia gumbizi?
Gumbizi nimetembea na ubibie.
Bwana Mzee Majuto fanya twende.
Shemeji anamalizia tu. Mtoto analinga huyo.
Nikuja na ubibi.
Nifanya twende.
Shanga kana Ilala, Temeke, Mwananyamala.
Unatafuta viwanja?
Sio kiwanja.
Nini?
Mtoto bwana natafuta naye sehemu ya kupumzika naye kidogo guest. Nataka nipumzike na demo wangu.
Asalala. Ha. He. Ha. Makamu hayo. Unatafuta nyumba ya kulala wageni uingie wewe mwenyeji kweli? We baba, we baba. Baba, baba. Umng'ate nani? We makamu hayo kweli? Nywele nyeupe kabisa zimekuwa nyeupe, zimekuwa kama bahati imebeba unga sijui nini. Yaani leo wewe kweli bora unapata hizo hela usifanyie mambo mema.
Mzee Majuto bwana twende.
Bora unapiga pambo mambo ya ufuska. Wewe mkubwa mzima huwezi kutulia kwamba mawazo kama vipi, bora muoane.
Mzee Majuto watu wengine nuksi.
Ha?
Pembe.
Mama unatulia mkazo kabisa dhambi.
Aya.
Toba we, toba walai toba. Umeshindwa kupiga toba mama mpaka leo unazeeka na wewe unapenda kushi. Yaani we baba. We baba, we baba, baba. Ibada mwanangu wewe unapata, jenga nyumba ya ibada nafuu kaishi sehemu nzuri. Yaani wewe hata ukifariki ukaenda chini huko, Mungu akulaze mahali pema. Hutaki, unataka kulaza motoni. We bwana, bwana mkubwa. Mimi nishaongea sasa hivi koli na nyuma.
Naam.
Sasa nataka hela yangu na hapa muondoke. Kwanza nipe hela yangu.
Ipi?
Hela bata umesahau wewe, sijakukopesha bata.
Bwana aibu hiyo bwana uoni?
5,000 baba.
Aya. Wewe huoni kama ni aibu hiyo bwana mpaka ajue yule mtoto anadai bata?
Lete 5,000 ya bata kwisha, mimi mambo ya aibu sisi.
Sasa mpaka ajue kama anadai bata?
Wewe bata sikukuu ulichukua bata sikukuu wewe.
Sasa siku mpaka leo tumeshakwenda chooni tumesahau bado analeta bata.
Unakumbuka? Wewe usiniambie maneno kama haya ya shombo haya.
Njoo chukua lako nyumbani, sikujua nyumbani.
Mimi siwezi kuja nyumbani.
Pembe.
Mimi siwezi kuja nyumbani.
Sasa unaleta mada nyingine.
Mimi siwezi kuja nyumbani.
Mimi naondoka bwana.
Pembe unanipeperusha njiwa wangu.
Mimi naondoka.
Pembe unanipeperushia njiwa wangu.
Nenda mama.
Pembe, Pembe.
Mzee Majuto kanita.
Ala, usubiri hani Pembe, Pembe.
Akukute wapi? Nenda mama.
Pembe unarushia njiwa wangu. Nakwambia hivi.
Shetani mkubwa ibilisi.
Mimi nainuka tusi. Nakwambia watu.
Usimsumbue mimi. Nenda mama.
Pembe kwa Pembe, Pembe.
Wewe unafanya mambo kama hayo, unatembea kama hivyo.
Nisubiri hani.
Usije mimi undanga sidanganyiki.
Nisubiri. Nisubiri, nisubiri. Pembe, Pembe.
Sidanganyiki.
Unaletea nusu hiyo.
Sidanganyiki. Wewe usiniambie lolote.
Pembe, unaletea nusu.
Wewe unaniambia nini?
Pembe unaletea nusu.
Wewe unaniambia nini?
Hani nikate kichwa, nikate kichwa.
Nitakukata kweli?
Sio mtoto kwa sababu ukimwi, kwani ukimwi ni kifo nafsi mwenyewe.
Nitakukata kweli? Ah!
Eh.
Unajibu majibu mabaya sana. Unajibu majibu mabaya sana. Unajibu majibu mabaya sana.
Bwana, hizi kufa juu ya kidonda hakuna.
Maneno hayo ndio.
Natia. Natia.
Niache. Niache. Ha? Bwana.
Bomba. Subiri Pembe.
Ha? Ndio nakimbia. Ndio nakimbia. Unajipanza hivyo. Unajipanza hela dhambi. Unaenda mbona unafanya dhambi na adhabu yake iko hapa na kesho huko mbele. Utalala mahali pabaya wewe, moto utakuangamiza na hapa utaangamia.
Yaani dunia imetulia. Yaani imetulia kweli yani. Hakuna pilika pilika movement za watu. Hakuna anayetoka kushoto wala wanakwenda kulia. Anayetoka left anayekwenda middle. Hizi kazi za guest hizi. Yaani sometimes mpaka mtu unachoka yani. Umekaa tu kidogo umelala unasikia mtu anakuja kugonga. Ngongongo, naomba chumba. Mara naomba lumu.
Ukimwambia vimejaa basi mtu analalamika kweli yani. Sasa nini jamani? Ukiwaambia wafanye kazi wavivu, lakini ndani kujazana. Utasikia tu umenimwaga kama mchele, kuku wanidonyowe mama. Ah, si mchezo. Shughuli. Yaani kikitu kama ndo kinakuja humu. Usalama wa vitanda upo katika hatihati. Ah, cheki mama yangu. Anakuja huku kwao. Leo kazi leo. Na wasubiri wafike hapa hapa afu na hapa kubwa yao. Ili tu waje hapa. Maki mtu ukimwambia vyumba vimejaa, analalamika tunapata certificate.
Jambo baba.
Sijambo bwana, karibu.
Ah, vipi hali yako?
Ah, salama tu.
Habari yako baba?
Salama, karibuni.
Haya.
Asante. Hatukai.
Tumetembea baba, hii kama tunaingia sasa hivi ni gesti ya 7.
Wacha.
Basi kunilalie bwana, ndio maana tunakosa vyumba.
Sasa nimechoka bwana sasa.
Aya, mahaba mahaba jamani hayo. Nawakaribisha. Karibuni.
Sasa tulikuwa tunaulizia kuna chumba, tupata chumba cha kupumzika kidogo kwa muda.
Showtime.
Ndio.
Kusema kweli, aise hapa vyumba vimejaa.
Unajua mwanangu?
Vimejaa vyumba.
Ah, baba wewe.
Au tudanganyi lakini.
Hakuna, siwezi kuwadanganya, ningeuza hata chumba changu, lakini nacho chumba changu kimejaa.
Hata hii store pia hakuna.
Yaani store yote mikaa imejaa.
Aya.
Yaani mzee, ninavyokuheshimu ningekupa chumba.
Mimi nimechoka unajua.
Sasa uchoka kwa mimi hapa natumia mashine mimi.
Sasa hii gesti ya ngapi tunakuja?
Hata ikiwa 100 sisi tunatafuta raha zetu eh.
Umesikia mzee? Vyumba vimejaa mzee.
Kesho basi baba.
Yaani kumekuwa kama sikukuu.
Kesho tufanye mpango tuachie chumba kesho.
Nitakuwekea chumba kesho.
Au tufanye kesho.
Kesho pa
Ah baba.
Au unanionea donge tu ni?
mnagairisha tu. Ah, donge nikone wapi mama? Aisee we mama. Aka. Aisee, kalalamika basi wewe. Nimesema ukimwambia chumba kimejaa atalalamika. Ha, guest ya sababu unatafuta chumba, si bora uende kwako. Huyu mzee, aisee, lakini ningewaruhusu hawa wangenivutia kitanda. Hapa sasa, hapa ukorofi unakuja na bosi. Huu mbuno mwaleta watu wanene. Sasa wanene bosi tunaangalia ankala. Ankala is money. Lakini wangenivutia vitanda hawa. Cheki. Yesu wangu na Maria. Basi pale leo inampita pale mzee. Uzee wake, ujana wake uliye wapi? Uzee wake ndo ajidai na mtoto kama yule. Ah, walai mimi. Ha!
Hapa itabidi nifanye kazi kwa bidii. Maana mitu michafu ile mbaya. Maana najua hapa bosi akiniongezea mshahara hapa. Hapa ni kujirusha tu hapa. Mambo yabilikana, mambo wanawake wa watu wazima. Basi. Mambo watoto wadogo bwana siku hizi hana mpango wote. Maana oh mara sijui mimi nimetumwa na baba. Mara nimechelewa shule, mara tuition. Hapa natafuta mtu mzima wangu ananilea. Maana mimi najua bosi wangu hana matatizo. Kufanya kazi kwa bidii basi, naongezwa mshahara tu. Mshahara ukiongezwa natafuta mtu mzima wangu naishi naye. Ah, bosi.
Ehe. Naona mnachemara hapa. Mnakiangamuka. Kazi kukiangamuka mjini hapa.
Sawa sawa bosi.
Na usisahau kwenye kona kona humu.
Ah, hiyo sio na wasiwasi bosi.
Bui bui. Sitaki antena humu kama madisi ha.
Ah, hiyo usijali bosi.
Unakuwa simati wewe na mahali tunapofanya kazi simati na wateja ndio wanapenda.
Sawa sawa.
Sawa.
Na wateja nao wakija smart, guest yetu nao inakuwa smart.
Ndio maana yake.
Na pesa zinaingia.
Ndio maana yake.
Umeona?
Hamna mfurugo hapa.
Sawa. Bosi wewe.
Sawa kijana.
Ah, usio na wasiwasi. Hapa bwana.
Kiapa kazi, kiapa kazi.
Hapo usafi umefika.
Asiyefanya kazi na asile.
Na asile. Hapo bwana, hapa ndio kinaeleweka. Na kisha mwezi huu anipandishie hapa mshahara nianze kutanua na watu wazima wangu. Hapa nimeshamaliza. Sasa nahamia ndani.
Nafikiri umechapa kibao. Machozi hayachelewi. Na hapa sio bure, kuna mtu kanisema hapa. Kama sio Kijumile atakuwa ni mama nani, mama watoto. Wana wasiwasi na kazi yangu hii. Wana wasiwasi sio bure. Wanafikiri saa zingine nakuwa mteja mimi mwenyewe. Imani yetu zamani, ukijikwaa mara ya kwanza, mara ya pili, ya tatu, usiendeleshe safari, tunageuza. Ukijipalia tuliza akili. Ina maana kuna kitu. Esa wanakusema au
Okay, mheshimiwa. Habari yako?
salama.
Mambo zaidi.
Ah, salama, karibu.
Naona umejaa tele kama pishi ya mchele.
We bwana we.
Wewe ndio mhudumu?
Eh?
We mhudumu au ndo mwenye nayo?
Ah, bwana, kamata adabu yako.
Ndo nakuuliza we mhudumu au ndo mwenye nayo?
We kamata adabu yako. Uone hata ramani.
Sasa nauliza wewe ndo mhudumu au ndo mwenye nayo? Naona ramani lakini unaonekana kama mhudumu.
Sema wewe muhusika au vipi?
Eh? Nataka chumba bwana kwa raha zangu, sitaki problem. Siko mashariki.
Hivi wewe una matatizo gani?
Kama wewe ndio mwenye nayo mnaishi kwa mashariki. Ah, sina problem, sina problem.
We karibu. Kama unataka kuhudumiwa sema.
Basi tumemaliza.
Unataka huduma.
Wewe ndio mwenye nayo.
Sasa unaposema
Basi unaishi kwa mashariki.
sasa unaposema
Haya, huduma ipo.
huduma ipo.
Sawa. Nataka kuhudumiwa. Mimi na mpenzi wangu tuhudumiwe.
Sasa hapa hapa ndio tunapoanzia kikao hapa.
Kikao gani na watu tunataka huduma bwana, unatuchelewesha.
Hapo sasa.
Sasa mbona tayari umevaa kama umekata kamba?
Hayakuhusu, hayakuhusu.
Ah, samahani.
Tunaomba huduma tuhudumie.
Haya, huduma nataka.
Ndio maana yake.
Ngoja nikuswalikeni kidogo.
Okay.
Samahani, naanza na swali la ziada.
Swali gani?
Simama tulia, singusi.
Ah, usimguse. No. Don't touch you.
Lakini lazima niswalike.
Tafadhali, don't touch you. What's visa maswali yako? Don't touch you. You know my friend.
Yes, no.
Okay, tuendelee na maisha.
Nakuswalika swali hili moja we dada.
Swali gani?
Mbona maziwa yanataka kutoroka?
Hayakuhusu. Maziwa haya ni bustani yangu mimi, yamekaa vile katengeneza kwa ajili yangu. So, you know my friend.
Sasa nikwambie kitu. Nakuswalika swali la kwanza. Hapa tunaishi kwa sheria. Kuna nakuswalika maswali haya matatu.
Sitaki maswali mengi bwana. Nataka nikapumzike bwana. Mdadi unashuka ujuu. Mdadi unashuka ujuu.
Unataka chumba, unataka kupumzika.
Ndio maana yake.
Sasa hapa kuna sheria.
Kama hivi.
Hapa bwana tunatumia sheria ya TANROADS.
Sasa sheria kwani hapa mahakamani? Hapa mahakamani kwa kupata sheria.
Tunafuata sheria za nchi. Tumepewa maleseni tufuate sheria na utaratibu.
Kama zipi? Kama sheria zipi? Na hii.
Mmepima uzito?
Kumbe sisi mabondia. Tumekuja kupigana hapa. Asije kupigana, tumekuja tunaomba vyumba bwana, tunaomba huduma bwana. Gesi ziko nyingi, gesi ziko nyingi.
Haya, nakuswalika tena mara ya pili. Fuata sheria.
Bwana wewe mbona unatuletea problem?
Kuna utaratibu. Unasikia mteja? Kuna utaratibu. Tunafuata sheria za serikali.
Kama vipi?
Leseni zetu zimetuswalika maswali na kutuelekeza kwamba tuwaswali.
Ah, bwana mimi naondoka.
Samahani sasa.
No, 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 my dear.
Okay. Iswali la pili. Mna kieti kia ndoa?
Wewe kinakuhusu nini?
Ha. Sisi ndio sisi.
Kinatuhusu nini?
Ndiyo kinakuhusu nini?
Hatuna, hatuna. Hatuna.
Aha, hamuna eh?
Hatuna. Tunacho lakini tumekiacha nyumbani.
Hamuna, mnacho, hapo mmekiacha nyumbani.
Tumekiacha nyumbani. Tunaomba huduma. Sisi tunataka tupumzike tulale. Cheti cha ndoa cha kazi gani?
Cha kasi gani kwani kililetwa kwa kasi gani?
Sikujua kwamba umeoa.
Si utaratibu wa nchi. Swali la tatu.
Sasa maswali mengi kama hapo tuko polisi bwana. Hapo tuko polisi. Tunaondoka sisi. Utakosa pesa bila sababu za msingi.
Mimi sio kwamba ni mwepesi wa kupokea mihela tu. Tunafuata sheria ya serikali.
Sasa mbona maswali mengi kama tuko polisi ndugu yangu?
Lazima tuwe na huruma na mwananchi.
Mbona maswali yanaendelea?
Nyinyi wenyeji wageni. Hii nyumba ya wageni.
Sasa mbona unauliza maswali kama umetoka kuamka sasa hivi? Sisi wageni bwana.
Mimi si huduma humu sio karakana humu.
Sisi ndo mara yetu ya kwanza kuja hapa.
Hapa msipafanye shido.
Sisi wageni sio mara yetu ya kwanza kuingia hapa. Tukiko wenyeji tungetuona every day. Na ndio mara ya kwanza kuelekea hapa, nendeni hapo kuna gesi moja nzuri tu, ina vioo safi, telebia vyumba vizuri. Japo hujaviona, tunang'ara kwa nje.
Hapo tunapaona mwenyewe hapa pana fiti.
Vimeonekana hapa tu.
Mwenyewe umekuja hapa, sio kwamba tumeweka limbwata, mwenyewe huduma yake ilivyo.
Sure. It is a true.
Sasa sheria ndio hizo. Je, mko fiti?
Tuko très bien.
Ndio.
Est-ce que c'est vrai una comprendre? C'est oui. He vipi? Tuko fiti.
Mbona pumua kama utakata roho?
Je, mnapendana kweli? Swali la ziada. Mmepima mnapendana kweli?
Hata mbona maswali mengi bwana wewe sana.
Kweli.
Na ndio maana tukaoana.
Mmepima mtafaruku wa damu?
Kama kawaida.
Hakuna mafuriko?
Hakuna.
Hakuna wageni kwenye damu?
Watoke wapi wageni hao? Sio tuko fiti. Tupe chumba tupate raha duniani.
Ah. Na wakodisha ni wapi ili wewe?
Ani? Haya fanya hivyo tukodishe. Sio tuna miela bwana. Sha, wewe baba vipi? Kama mwenye nayo kumbe umetumwa.
Bana bana.
Na kama kweli mwenye nayo basi unaishi kwa mashariki we.
Yaani tafikiri mbuzi kakata kamba kachomoka.
Kwenda we. Haya maisha my dear. Mwenzangu la duniani. Feni kila kitu ndani kipo.
Hiyo miguu vijiti.
We hayakuhusu, hebu tuge chumba situpumzike. We mweuni. Hayakuhusu.
Miguu tafikiri ngongoti.
Miguu vijiti kwani miguu yako?
Wewe Haruna.
My dear.
Ndio boss.
Una mgeni ngongoti huko nje.
Anao makubwa leo.
My dear.
Mtu wa kule na katuni.
Okay.
Boss katuni.
Katuni gani? Wewe dogo unajiangalia wewe mwanya kwa chochoro katuni gani?
Wewe peleka huko bana, utampeleke.
Twende mzee bwana.
Tumemaliza na
Una mwanya kwa chochoro.
Umemalizana naye boss?
Upate shida kutema mate.
Twende bwana.
Unafanya tena huko kama nyoka.
Unachelewa bwana, twende bwana mzee.
Chelewa nini?
sasa hiyo misitari naongea.
Twende mke wangu tukatathmini.
Alafu na hivyo viatu.
Ha. Wewe mzee mwenyewe niko kwa raha zangu. Mimi nachukua vitu bomba.
Sawa.
Siwezi kuchukua vitu kwa ajabu ajabu.
Leo wewe si wewe mjanja leo.
Mimi niko fiti.
Leo mjanja.
Wananiita brother K.
Sasa ipo siku utaniona mimi mheshimiwa.
Kuhusu nini?
Wewe si mjanja, nenda.
Mimi mjanja wewe.
We si una cheti cha ndoa?
Wewe unakakana tai lako hapo utafikiri mchungaji. Unajifanya mchungaji.
Una cheti cha ndoa?
Jiangalie maisha. Mimi na cheti cha ndoa ninacho.
Sawa.
Alafu nina simu kali. Sio simu vyenu vya Kichina hivi.
Inafoka hii.
Simu vya Kichina hivi.
Kadi inafoka.
Habari ndio hiyo, mimi niko fiti. Acha nikapate raha duniani kwa raha zangu.
Haya. Sawa.
Hello hello.
Raha halisi utaiona.
Kailongela mtaalamu kalagabao na bosi wako nguku akudonyole.
Utasema Senga aliniambia.
Wewe. Kwani unaambia nini wewe?
Senga mtoto akijumile alisema. Ipo siku utakumbuka.
Utaniambia nini?
Hey.
Jiangalie wewe.
Hey. Haki ya nani? Wewe unapiga roba transformer. Umeme haupo au? Mi nipo. Mi nipo. Tuna keti kia ndoa. Siku utajua nilikuwa na keti, nilikuwa sina. Haya. Kitanda wakinaga makosa mgeni yoyote kinapokea. Ha. Utakapokumbana na mtafaruku, vyeo vinapanda kwenye mabega. Haya.
Unasema? Ah, utapatikana jirani hapo, mimi nimeishiwa. Subiria basi nimwagizie mtoto. Si unaongelea sana? Subiri bwana. Kama mtu anataka kutoka niambie nimfungulie. Maanake hapa nikifungua kunakuwa kama utitili, kama shuleni vile. Wameona bei rahisi basi ku short time 3000 basi ndio hivyo. Ah. Mmetaka vyumba, laleni. Fanyeni mambo yenu kutwa mzima. Be free chance. Eh? Umeenda shule?
Unasemaje?
Umeenda shule. Njoni hivi.
Wewe vipi?
Sogeni hivi niwaelewe. Sogeni hivi niwaelewe. Vipi bwana?
Kuhusu nini?
Sasa nakuuliza vipi kwani ugomvi? Sote wa Tanzania, amani amani.
Vyumba vipo, unatolea mimacho utafikiri ngwani.
Vyumba vipo, swali jibu, umeenda shule.
Na nani?
Wewe vyumba vipo, usiulize na
Na huyu mpenzi wangu.
Nani?
nani.
Huyu mpenzi wangu.
We mama ndio anaenda kumnyonyesha huyo.
Wewe vipi wewe?
Wewe una kichaa mtoto huyu?
Ah. Ah. Hii guest hairuhusu kuingia na watoto wadogo.
Hivyo una kichaa wewe?
So kichaa uandazimu kabisa.
Una kichaa na kuuliza mtoto mdogo huyu?
Nimedata.
Una kadi yake ya kliniki?
Hey. Mtoto mdogo bwana huyo.
Nani mtoto mdogo?
Mwambie ajishike huko.
Mtoto mdogo.
Oya wewe, tuheshimiane, tuheshimiane, tuheshimiane.
Mwambie ajishike upande wa pili. Ah.
Sikia. Chumba kipo hakipo?
Vyumba vimejaa.
Vyumba vimejaa.
Ndio hapo.
Baada ya kuja sisi vyumba ndio vimejaa.
Vyumba vimejaa. Vimejaa toka zamani. Hey, watu utazani leo sikukuu yani, watu wanavochili humo ndani.
Wewe sema kama vyumba hamna, sema sio vyumba
Tuheshimiane bwana.
Haya, vyumba vimejaa.
vipo.
Una nena gere nini na
Vyumba vimejaa.
Sema hivyo.
kifaa hiki?
Vyumba vimejaa. Niwape cha kwangu?
Ah, cha kwako tukitaki.
Vyumba vimejaa, nendeni.
Basi poa, tuachana naye.
Nipoa. Kwani mkikosa leo kuna nini? Kwani dozi ya malaria hiyo? Umepewa panado kutwa mara tatu. Wivu nini mama? Oh, Hapa boarding. Mlijua nasari eh? Eti ulijua anampeleka boarding. Ah! I say, kale katoto jamani anakapeleka wapi? Eti guest, unampeleka mtoto guest ukamnyonyesha humu ndani. Unamnyonyesha? I say jamani dunia imeisha hii. Hey jamani. Tuokoe tu jamani, dunia imeisha. Samaki wakubwa wanawameza watoto. Na tutaona sasa samaki wadogo wanawameza wakubwa. Hapa hapa mimi nipo. Sijui niondoke leo kama Michael. Alala.
Aya we.
Ah, nini?
Toba roho yangu bwana. Usiniumiza bwana.
Ninakuumiza nini bwana?
Wewe usio unao kuangalia tumechoka sisi bwana.
Ah, bwana mimi ndo nimezidi, nimechoka.
Namna bwana tutaumizana. Unajua mimi nimechoka sana.
Mimi ndo nimezidi.
Tushatembea karibuni guest saba kila ufika tukosa chumba.
Sasa wewe kwa nini usitafute gari tutembee mguu?
Sasa hiyo swali jingine, sisi tumechoka, tushatembea sana kwa miguu, afu wanikalia.
Ah, mimi nimechoka na mimi vile vile.
Nasema hivi, hata kwa mtanga pia nafanyaga hivi.
Ha, nafanya hivyo hivyo.
Hebu kaa huko bwana. Kitu nakiona
Wewe unamuonaje kwani yule mtani anavyoimilikishia?
mimi sina utaniua ndugu yangu. Baba ukalia na oh.
Wewe bibi yako kukalii.
Kwa hiyo pakatana na nini?
Basi hajui mapenzi.
Mapenzi mnaweza ya kutoa wana mimi siwezi.
Ah, babu we.
Sasa wewe nikalia hapa nataka nikusuke.
Unisuke nini, si ndo mapenzi au kariana? Hapa kulaliana, ukaliana, kuchezeana, sijui nini nini.
Sasa hebu mpishe hapo kuchezea mimi mtoto mdogo.
Ha? Wewe vipi?
Anko. Halo. Ngoja unajua nikisikiza kistaarabu.
Ha.
Tutafukuzwa bure hapa. Mambo ndio maana kila mara tunafika tupate.
Eh, bwana mapenzi kuchezeana wewe vipi?
Anko.
Wewe mbona unazeeka vibaya?
Anko. Mhudumu.
Ha.
Mhudumu.
Na hiyo sura unavyoifanyisha na sura hiyo angalia.
Mhudumu. Bwana bwana kwanza bwana.
Ah, babu nini wewe? Ah.
Chumba baba, nataka chumba.
Subirini hapo hapo. Subirini hapo hapo, ngoja nimwite bosi kwanza.
Haya baba. Kuliko tutakosa chumba, uzito wako.
Uzito gani eh?
Ndio tatizo ni uzito wako. Kilo 180 mwanamke.
Umenipima?
Unaona sasa tumekaa hapo kama mtu
Mbona mtanga lalamiki?
nani?
Mtanga.
Si mtanga ataka atenge kwa Morogoro. Mimi kila sana nakwambia acha mtanga atenge kwa Morogoro. Mimi nakwambia hivi uzito punguzeni kula. Hii gesti saba sasa hivi. Mtu tuangalie tuta anashangaa. Mimi nimeshafanya mazoezi, fanya diet ni.
Mimi mtanga ananibeba, ananipeleka chooni, ananiogesha, ananifanya hivi. Kitandani ananibeba, nakwambia, yani ananifanya hivi.
Wewe utakubeba mtanga wewe.
Mtanga.
Wewe mbamba ule kama moja.
Hey, yani ananibeba, unajua kunilea? Ananilea mtoto wa kike.
Na mimi nitakulea mtoto.
Yaani ananilea, unajua hii?
Nakwambia hivi, na mimi nitakulea mtoto, lakini sio kukubebana. Mwenzangu utanitia kifua, utanitia TB.
Kulelewa lazima ubebwe, si hivi?
Nitakutafutia kibaji nini, nitakutafutia kiji nini, kijiwinchi inakuwa na kuinua inua na forklift.
Ha, sasa haya yatakuwa mapenzi.
Wewe utakiwa bebe na forklift sio na mtu ndugu yangu. Uliziko na wewe.
Haya yatakuwa mapenzi.
Forklift za bandari kunywa unajua na kushusha.
Sasa mimi kontena.
Lakini ndugu yangu hata no sasa atakuntia kifua TB mimi.
Bwana balaa hapo nje.
Kuna kicha.
Si bora ingekuwa kichaa. Kuna mbonge wa mzee hapo nje huyo. Fisadi naona. Alafu na amekuja na mbonge ya mama. Ile mama pia itakuwa fisadi ile. Eti unataka chumba. Mimi nikamwambia subirini bosi anakuja.
Subiri kwanza, mimi ndio sasa sijao.
Sawa, nenda.
Wewe tuliza mpira. Aha.
Na baba.
Habari zenu?
Nzuri baba, nzuri.
Nzuri, habari za kazi.
Ah, salama. Karibu sana.
Asante.
Asante.
Tayari chumba.
Eh?
Tayari chumba, tumemwagiza chumba kijana.
Samahani sana. Kwanza hapa kuna utaratibu wa kufuata.
Sawa.
Sheria za hapa tunatumia sheria za TANROADS.
Sasa TANROADS tumekuwa sisi tumeingia na gari hapa.
Ah. Mmepima uzito? Kila kitanda kinabeba mtu kulingana na uzito wake, uwezo wake.
Ah?
Alafu mnaketi kiandoa?
Cheti cha ndoa. Una maana sisi tutaka tufungue mirathi hapa.
Sio mirasi, utaratibu lazima bufuatwe.
Bwana.
Tuelewane. Hii nyumba ya kulala wageni.
Na sisi wageni.
Nyinyi wageni wenyeji.
Wageni.
Mtao ndio leo kuingia hapa.
Ndio leo mmeingia.
Sasa tushapata chumba.
Anyway. Wapeleke namba 12.
12 kule.
12.
Kule maabara kule. Kule kuna wafaa.
Maabara?
Sio maabara, wapeleke 12.
12 eh?
Ngoja hapo hapo kwanza. Maabara kwamba sisi tuko kwenye hospitali hapa.
Kwani tumekuja kupima.
Mzee usio na wasiwasi.
Hapa ni self container hapa. Shughuli zote zipo. Mteja kiumwa kuna utaratibu wote. Hapa kuna zahanati, kila kitu kwa zahanati lazima na maabara.
Ndani ya guest na zahanati.
Si ndio Red Cross?
Ai kweli kali. Hebu sasa
Ukizidiwa unapigwa sindano hapa hapa.
Ukishidiwa.
ngoja kwanza, mbona una haraka wewe, una haraka huyu?
Ah, bwana nina haraka nimechoka. Ah.
Ngoja kwanza. Sasa nasema hivi. Hiyo maabara
Wewe vipi wewe baba, mbona unichungulia chungulia?
hiyo maabara ndio namba 12 sio?
Namba 12.
Sawa bosi. Mzee twende.
Mpeleke 12, ingia 12.
Twende mama, twende.
Natangulia mimi.
Tangulia 12.
Mzee unaweza kuchelewa kidogo kama dakika 5 hivi.
Sasa mimi msubiri.
Unaniangalia twende. Mtoto mdogo mtoto vya wakubwa.
Mzee chelewa chelewa kidogo.
Anko.
Na.
Naona unaangalia 12.
Yani
Mwisho kama utapata 20 itakuwa 12 plus 12 itakuwa 24. Sasa kumbe hivi yule ana mdogo wake. Sio mchezo, kanaingia sokoni pale Kariakoo. Sishaingia kwenye geti kubwa lile. Huku nyuma bado anakuja.
Kwa ina maana yeye ndio double difu kabisa.
Sio mchezo hiyo kitu. Hiyo ni 4x4x5 6 cylinder.
Mama.
Sasa mimi nataka nikufuatie wewe. Tuwe nini unajua? Tuunge udugu.
Aha, yani kuanzia sasa wewe ni my friend. Yani chako changu changu changu, yani kuanzia sasa hamna matatizo, ni rafiki yangu sana.
Nakuja mtoto ananiita. Mimi nataka niwe tu.
Kwa siku nyingi tena namtuma kuja kubuku.
Nitakuwa niambia bwana nenda kafanye kule kuulizia chumba kipo.
Anakuja peke yake, anakuja tu peke yake, wala hamna matatizo.
Sisi tulikuwa namtuma. Haya haya.
Geti limepona si? Limepona. 12. Hapa tutapona kweli hapa. Kumtaka.
Bwana. Samahani, ndio tukuulize swali moja.
Nini tena?
Nauliza swali moja.
Hata uliza mengi si?
12 ile 12 ulitupa sisi. Mbona una ground tupo kama hivi ground kabisa, hata kitanda hamna, hakuna godoro.
Si mlitaka chumba?
Sisi tumekwambia mtakuwa kwa mapapa.
Mlitaka chumba. Hamkutaka kitanda.
Haya masihara sasa bwana. Hayo ni masihara.
Masahara nasema sinafuata mlivyoongea.
Wewe baba, twende kwenye hii guest. Mbona tukie chumba tu bila godoro tutalalaje?
Si mlitaka chumba
Tunataka chumba sasa huko si guest jamani, eh?
Njoo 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 njoo.
Sasa sisi tutalalaje mle ndani?
Nashangaa mimi.
taratibu sasa.
Taratibu ya nini sasa? Na hela sisi tulishatoa, tunataka chumba, nani chumba. Lakini kinabidi kiwe na godoro.
Sasa naposema nataka chumba.
Kinabidi kiwe na kitanda. Sasa tutalalaje?
Sasa mkusema chenye kitanda, msema chumba, mi vyumba vimo vingi humu.
Bosi. Ngojeni kwanza, bosi. Tayari shaka godoro kule.
Unataka godoro?
Shaka godoro.
Basi sasa tayari.
Na godoro umeweka kitandani ah? Maana hamna kitanda.
Mzee unasema. Sasa tatizo.
Kitanda utalipa ukivunja.
Kitanda kimewekwa kwenye godoro.
Kitanda itakuwa noma, mtavunja. Kuna godoro kutumewekea chini.
Majumbani mwetu mbona tuna vitandani?
Tatizo hapa uzito wewe na mtanga mkwembamba, mimi na wewe sasa tatizo ndio hilo wao.
Wewe si umesema mimi na wewe tumeoana.
Utakosa chumba.
Nasema hivi, tusisumbuane. Kama ni hela yenu narudishia.
Basi basi basi, haina haja, haina haja.
Haya basi.
Biashara mnataka kuja nayo hapa, mimi tutashindana.
Anko. Mimi na wewe.
Unaona?
Sasa.
Hapa tutashindana.
Haya, mpaka utangaze mimi na wewe.
Sio nianze tena mafundi sera, mnataka niweke cha chuma. Nasema utaharibu huko. Ndio maana tumewawekea chini. Ndoa yenu ndio itunyase nyase sisi hapa. Kila sehemu ni utaratibu wake bwana.
Baba we. Sasa godoro sasa sisi tuna chini ya godoro sisi tuko kwenye batani.
Mlale juu ya godoro, nimesema chini ya godoro. Na nimesema mlale chini ya godoro.
Na mimi nakuuliza si tunalala juu ya godoro, ndio juu ya godoro sasa.
Sasa mnataka kulala juu ya godoro, juu ya kitanda.
Za saizi.
Salama.
Zaleo.
Karibu sana.
Asante. Za kazi vipi?
Salama salama.
Sogea huku basi. Sogea.
Sasa mimi nimekwambia toka kule na msisimuko.
Usiwe na wasiwasi.
Yara.
Eh? Usiwe na wasiwasi.
Tuwasaidie.
Nasema hivi tunataka chumba.
Okay. Samani lakini Hapa tunaenda kwa taratibu na sheria.
Mm. Ehe.
Mtawaswali keni tuswali utu.
Matatu.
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 Ehe.
Eh.
Kaswali ka kwanza. Mna keti kia ndoa?
Ah, cheti kipo. Cheti cha ndoa. Kipo.
Mnacho kiketi?
Kipo kabisa kabisa kipo.
Kaswali ka ube, ka pili.
Eh.
Nyinyi wageni wenyeji?
Sisi wageni.
Wageni sisi.
Wageni
Wageni. Kaswali ka mwisho. Sasa hapa mtanisame, tunaenda kwa sheria za TANROADS. Sawa?
Sasa.
Mmepima uzito?
Uzito?
Uzito wa nini?
Ah, uzito hatuna mkubwa.
Eh? No.
Usione hivi labda hivi nilivyo. Ah, hamna. Sina kilo 60.
Mbona kanatuchelewesha haka? Alafu na sisi tukuulize kaswali sasa.
Sasa.
Ehe.
Kuna kaulize ka kutosha huko?
Ah, ulinzi fulu fulu hapa.
Kwa sababu kama unavyoona huyu mwana mama hapo, kama mgodi wa dhahabu vile.
Hapa ni safe container huduma.
Safe container ndio.
Basi tupe.
Hapa kama mnavyopaona panapendeza ndani na nje, mpaka huduma inapendeza.
Huyo safe container si anatuhusu nini? Tuge kachumba bwana.
Oho. Unataka chumba?
Eh.
Chumba.
Chumba ndio, alafu ulinzi uwepo. Umeona madini haya?
Unataka nikujengee chumba huko nje au
Tunataka chumba cha kupangisha tulale, tushinde.
mtaka munipangishe mimi?
Hebu ongea naye.
Mimi siwezi kuongea naye. Tutaelewana huyu. Wivu tu unamsumbua huyu.
Tunataka sehemu ya kulala.
Anaona nitaenda kufaidi.
Eh.
Tuge kachumba.
Eti nina wivu. Nina wivu, na wivu, na wivu, na wivu.
Tuge kachumba basi huko.
Kachumba ka nje au?
Tuge kachumba ka kulala bwana.
Tupe basi chumba.
Mimi vyote vyumba vya kupumzika kulala vipo. Sio kuna nani hapa.
Haya, haya.
Naona haraka.
Makelele mengi kama tunaenda kulala bure mie.
Hey! Haruna. Jambo sana. Hebu njoo upesi hapa.
Badala ya kutuuliza mambo ya zana au kinga, yeye kameng'ang'ania.
Hebu
Karibuni, karibuni. Karibuni sana. Karibuni.
wahudumia.
Uliza kinga, wewe unauliza uliza swamba. Oh.
Wewe shauri yako kama utumiki ingawa si ulisema mkeo. Mimi msitaki mfurugo. Humu mtu na mke wake. Sio kiwanda cha kusalisha HIV hapa. Oho. Tuna wivu. Wateja wengine yani basi tu. Ni usumbufu sumbufu. Hajanywa yuko hivyo. Je, akinywa sitakuwa mafuriko ya matatizo. Brad Cameron. Hii biashara hii inahitaji umakini. Nakutakutana na watu wengine akili za kukopa, wengine akili left hand, wengine si network hamna. Eh? Si kama hivi sasa. Siataka mojo. Ah, kwa kweli.
Nige pakiti moja ya zana. Nige sana pakiti moja unang'ang'ana.
Sasa sana mimi.
Mimi nakwambia nige sana umeng'oa macho kama unatunga uzi kwenye giza bwana. Nige
Sasa nasema sana kuna ugomvi humu ndani.
Nige kinga pakiti moja.
Kinga kwani mimi sana ti? Unataka nikudunge mimi sindano? Kwani usiende kliniki?
Huyo na akili timamu huyo. Nakwambia nige sana umeng'oa macho kama unatunga uzi kwenye giza bwana.
Kwani usiende kliniki mimi nitakupaje kinga mimi? Mimi daktari.
Hana akili timamu. Nakwambia nige unapiga
Wewe kwenda huko basi. Huwezi kunituma mimi hapa. Wewe vipi bwana? Wewe sema mke wako huyo. Tena hizo kinga kinga si nini? Sana sana si nini kama mkeo? Sisifuata usafi wa mpango. Eh? Kama huyo mkeo usingebaki naye nyumbani na kutenda kufanya nini huko? Eh? Aha. Tena uache na kwambia tabia hiyo. Wenzetu tunapiga vita, tunapiga vita ukimwi, tunapiga vita. Wewe ndio unapiga kampeni ili uwepo. Wewe sisi tunajenga, wewe unabomoa. Aha. Kaforomondo kaputu. Sawa wewe Lakini nakuheshimu kama mteja, usilete mfurugo wa namna hii. Fuata sheria. Mimi sijakwambia kazi yangu kuhudumia ipo. Ho, tena nimekumaki. Siku nyingine nakutoa lesi. Ala. Serikali nasema we nasema. Hakuona ningiza laini hapa. Mimi na wasiwasi mkao kweli huyo. Kweli tutafika kweli. Kutamani kweli huyu mwanamke kweli aseme mke wako, kwani si uko huko nyumbani kesi kaisha. Huku ndio rufaa.
Tena.
Wewe, huyu sio mjomba, mtoto wa mjomba.
Malala. Mtoto wa mjomba.
Basi mimi nilijua mjomba, nirudishie salamu yangu.
Ah. Mjomba bwana.
Nirudishie salamu yangu.
Siku na mimi mjomba nitakurudishia usiwe na wasi.
Ipo siku.
Ipo siku sijali.
Sikiliza kaka. Huyu amekuja mara moja lakini ana
Kesho na gari la kwanza naondoka nao, gari la kwanza, gari la kwanza.
Basi itakuwa vizuri.
Nashukuru sana. Ah, tuko pamoja.
Salala wote.
Sababu tutalala wote.
Unatokea wapi?
Mimi natokea Kenya.
Kenya. Mlaila nini?
Mimi ya.
Ila sister, kuna kitu kimoja. Hivyo hivi.
Basi sisi nikafanya ndani.
Atulie.
Nini Eriki?
Sister, na habari ya kusikitisha.
Kuna nini?
Unajua hata mtu ukimkuta anakula, unamletea habari. Lazima mwache kwanza ale, akimaliza.
Afu ndio mwambie. Sasa Hata Kenya hivyo hivyo.
Unasikia yangu? Shangazi. Shangazi yetu.
Kafa.
No. Sikiliza, si unamjua unavyompenda shangazi yetu. Wewe acha.
Sasa uende wapi?
Kuna mgonjwa, acha tuniende jamani. Acha tu.
Sio vizuri yangu.
Acha tuniende.
Anko mimi sio vizuri bana kulala mwenyewe.
Sikiza kwa anko ni. Kuna mgonjwa, acha tuniende anko.
Anko huwezi kulala na mimi.
Hai, naweza.
Please.
Okay, naweza.
Asipokuwepo dada. Kwa hiyo unaheshimiana sana na dada.
Hata wewe nakuheshimu.
Anko hivi nini?
Nakuheshimu anko wewe.
Unajua mimi nilikuwa nakuonaga na kipindi kile kwenye TV. No.
Sawa wote anko. Bwana, niache bwana. Mimi inaniuma. Kwani nauli ule? Ani wewe leo kwani mpe nauli ule ondoka. Mimi inaniuma.
Wewe sio anko.
Lengo langu lote ushajaribu wewe kwa sababu kila tunapokwenda vimejaa, kila tunapokwenda vimejaa. Akaniambia leo ndani. Unakuja unampa nauli aondoke. Kwani usingomea aondoke kesho?
Kumbe wewe sio anko.
Ah, ni achana mimi.
Sio anko.
Niache nakwambia.
Sio anko. Sio anko.
Blaza. Naomba tuheshimiane. Blaza.
Kumbe ni
Mimi inaniuma, mimi inaniuma. Nimetembea Kinondoni vimejaa, Buguruni vimejaa, Mabibo vimejaa, Temeke Mwenge vimejaa.
Unaitwa malaya. Unaitwa malaya.
Mimi niue tu.
Unaitwa malaya.
Niue.
Unaitwa malaya.
Niue.
Unaitwa malaya.
Niue blaza.
Unaitwa malaya.
Blaza.
Yeah. Unaitwa malaya.
Blaza. Blaza.
Au unaitwa malaya.
Blaza.
Kumbe ndio technique.
Nataka tu.
Yeah.
Blaza.
Angalia.
Blaza.
Nini?
Nikaushie. Ila imeniuma. Imeniuma blaza.
Mwizi! Mwizi! Mwizi!
Ah, noma.
Hii balaa hii. Eh bwana. Jamaa kamrukia mwenzake shingoni, mpira gani huu? Utafika reti. Mimi ndio maana nikaacha mpira. Nikaamua nifanye kazi ya guest. Na huyu naye. Jamaa kachukuaje picha? Bwana. Sasa usiwadui huyu. Jamaa kamchoma mwenzie sindano ya kwapa.
Habari.
Safi tu mama. Nikusaidie nini?
Vyumba vipo?
Ah, mama bwana hapa sio kliniki. Kliniki imeacha hapo nyuma.
Wewe umekazana mama, mama mimi mama yako.
Mimi nakuwa
Nimekwambia nataka chumba kama kliniki nimeiona nje.
Sasa mtoto mdogo wengine humu guest unaenda kufanya na nini humu ndani mama wewe?
Ana mtoto gani? Wewe unamuona mtoto?
Huyu si mtoto mdogo mtoto wako.
Unanipa chumba au unipi chumba?
Ah, Hapa chumba upati bwana.
Una kadi yake ya kliniki?
Kadi yake tukuulize wewe mama mtu.
Wewe mweu nini?
Wewe ndio mtoto wako
Bwana wewe maswali mengi hakutaki, nataka vyumba nikapumzike na mpenzi wangu.
Ah, haiwezekani bwana. Huyu mtoto mdogo bwana.
Mtoto mdogo huyu.
Pamoja na utamuumiza bure mtoto mama.
Nimuumize nini?
Hapa tunaruhusu watu wazima kwa watu wazima tu. Sio umepagaa mimi nakwambia kweli.
Nipe vyumba bwana, usiniambie mtu mzima kipande hiki mwenzio.
Nini tena watu tunajua na mmepumzika huko. Mnaita mfurugo hapa.
Sio hivyo bosi.
Namshangaa mzee. Hebu mwambie mimi nataka chumba, anaanza kunipigia kelele mtoto mdogo, mtoto mdogo.
Mjua watu wamepumzika humu.
Mtoto mdogo yuko wapi hapa?
Bosi, hebu angalia mama kambeba mtoto afa atakuingia naye humu ndani.
Unashangaa nini na wewe?
Si mtoto huyo.
Mzee unanipa chumba au unipi chumba?
Sasa
Bosi, si mtoto huyo. Hey. Kuna mtu mzima na ndevu.
Mtu mzima unamkokea moto huyo.
Toba roho yangu makubwa leo.
Makubwa na bado madogo utayaona. Mnatupa chumba, mtupi chumba. Sasa ni vipi? Mbona siwaelewi?
unasoma darasa la ngapi?
Naye anasoma. Wewe mimi mwanafunzi mimi?
Nimekuswalika nasema unasoma darasa la ngapi?
Mbona unamng'ang'ania kashakwambia asomi?
Samahani.
Wewe vipi umeko darasa ngapi vipi?
Samahani.
Inawezekana ndevu za bandia je?
Ah.
Sema nafunza anaweza kaa form 2 hata darasa la saba.
Nimeshakwambia sio mwanafunzi.
Hizo ndefu tu.
Tupe chumba tukapumzike. Umeng'ang'ania mwanafunzi, mwanafunzi. Mwanafunzi huyu.
Au mnaona akili yangu ni ya kukopa eh?
Wewe mzee. Unatupa chumba utupi chumba?
Mtoto mdogo anaonekana kwa macho. Ndio nasema.
Wewe ana utoto gani? Ana utoto gani unamuona mtoto mdogo huyu?
Kwa sababu ana ndefu basi ndio nani?
Sasa turuhusu tupite.
Kwani wanafunzi wa maisha darasa anaweza kaa la saba form 2. Hana ndefu. Watoto wa siku hizi wanakula vitu vya kisasa, wanakuwa haraka.
Sasa mambo gani?
Sasa wewe nasema msinitanie. Sema ukweli, anasoma darasa ngapi?
Tusikutanie nini tufanye nini? Asomi huyu.
Bwana chumba tugei au tugei?
Unajua mtaharibia mtoto haribia kazi.
Mama, mbona utafuta ajali bwana?
Bwana msitutanie, tunataka chumba. Mnatupa chumba au hamtupi?
Wewe mtoto, tusitaniane hapa.
Mtoto nionyeshe kadi yake ya kliniki.
Tusitaniane, nitakubandika vibao.
Eh?
Unasemaje?
Vibao. Wewe utapigwa vibao.
We.
Hapa tunaenda kwa sheria. Kila sehemu ya kazi ina sheria za kufuata. Tunapenda hela na tunapenda kuhudumia sawa sawa na serikali inavyotaka.
Sawa.
Na kuswali kama maswali haya matatu. Nyinyi wageni wenyeji?
Wenyeji.
Wenyeji wa wapi?
Mwanza.
Oh. Wenyeji. Mna keti kia ndoa?
Tunacho, tumekisahau Mwanza.
Mnacho mmekisahau Mwanza? Haya, swali la mwisho. Hapa tunatumia sheria ya TANROADS. Naam.
Sasa huku ni
Na. Nani? Umepima uzito?
Wewe zinakuhusu nini kilo zangu mimi? Zinakuhusu nini kilo zangu mimi nakwambia?
Vitanda vyetu vinabeba kulingana na uzito wa mtu.
Tutashusha godoro chini.
Utaratibu wa kwetu sisi wa kwako wewe.
Hiyo sio kazi yako, mimi sinakupa hela.
Sheria zetu sisi za kwako wewe.
Hivi unatupa chumba au tupe chumba?
Kwa kifupi nasema usitukianganie akili. Akili zetu hazichanganyikani. Huyu umemfalisha suruali hausomi sekondari wewe?
Bwana tupishe tupite bwana.
Ha?
Bwana pisha tupite bwana.
Halo.
Ngoja bwana.
Halo.
Wewe mtoto bwana.
Kunsukumana. Nasema hivi, haingii mtu.
Wewe ni mtoto bwana.
Nasema
Ana utoto gani huyu? Ana utoto gani?
Huyu ni mtoto bwana.
Ana utoto gani?
Utamuumiza.
Nimuumize nini? Ana utoto gani?
Nasema hivi.
Hii ajali bwana. Hii ajali, hii ajali.
Ngoja, ngoja.
Msilete mfurugo hapa.
Bosi subiri.
Nasema hivi, subiri.
Bwana.
Mnanitania eti. Sasa naona mnaniletea mchezo.
Unafanya nini mwanangu?
Bwana tupishe tu.
Ngoja niwaambie hivi. Mnapiga roba transformer eh?
Wengine bwana.
Mnapiga roba transformer.
Angalia, angalia.
Bwana subiri.
Halo.
Subiri.
Dogo.
Tupishe.
Tupishe bwana, tupishe Tupisheni bwana.
Halo dogo. Nitakushusha. Hapo unakusukia nywele wewe mwanamke mnaletea matatizo. Nasema hivi, nitakunyanyua nikuweke kwa hapa.
Wewe dogo vipi wewe bwana?
Tupisheni bwana.
Nasema hebu tulia. Ukileta mfurugo na kunyanyua na kuweka kwa hapani.
Bwana,
Wewe bana tunashindana. Wewe mwanamke. Wewe mwanamke.
Subiri bwana.
Unapenda ugomvi? Unapenda ugomvi? Unapenda ugomvi? Eh? Unapenda ugomvi? Eh? Ah, nasema niache.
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 Haya mambo ya kiutu uzima, subiri ukue kwanza.
Niache sasa.
Hakuna kwa nini?
Mimi mwenzako.
Hakuna kwa nini?
Huyu ni mtoto.
Mtoto huyu.
Mtoto ndio.
Mtoto huyu.
Subiri.
Niache.
Mtoto unamjua wewe.
Wewe mama utafungwa bure, mtoto mdogo huyu.
Wewe nitakuitia Afande.
Tupisheni bwana, tupishe.
Tupishe bwana.
Wewe mgambo.
Bosi mimi naenda
Huyu kaenda wapi?
Tupisheni spidi zetu.
Hapana, wewe ni mtoto mdogo bwana.
Najua wewe tunatani hapo wewe mbisi wewe. Wewe mbisi. Eh? Wewe mbisi eh. Toka hapa.
Afu mtoto vipi huyu mtoto?
Wewe afande.
Wewe mama.
Afande Hivi kaenda wapi?
Mtoto wako bwana.
Oh, nako aka.
Aka katoto vipi yaka jamani?
Hata huyu
Mtoto subiri ukue bwana.
Mwacheni mnamuumiza mpenzi wangu jamani.
Wewe ajasi kidogo na bana kiuno.
Sio mpenzi wako bwana, mtoto wako huyu bwana.
Wewe dogo. Wewe krempu au mtu. Achia.
Hapo kang'ang'ania.
Achia. Ndio nani bana usitawi wa jamii vibaya.
Huyu ni mtoto kwa sababu gani hukujua fiki? Kaona kafika kwenye kiuno.
Naona.
Wewe
Bwana tupishe bwana.
Bwana tupisheni tupite.
Wewe mama wewe, huyu ni mtoto wewe.
Mtoto, mtoto, angalia mtoto, mtoto.
Huyu ni mtoto.
Tupishe, tupite bwana.
Samahani bwana.
Wewe mama utamuumiza mtoto.
Bwana tupishe bwana.
Wewe uondoke sasa.
Tuheshimiane bwana.
Aondoke aende wapi huyo mtoto?
Bwana.
Mtoto angalia mtoto.
Mdada mtoto wako.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Sikiliza.
Ngoja kwanza.
Nasema nishushe sasa basi.
Eh bwana, hebu mshushe bwana.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Subiri kwanza. Mwachie, mwachie. Mwachie kwanza.
Oho.
Mwachie kwanza. Mheshimiwa, what is this? Tunapigiwa kelele sisi kutapata la duniani tumekuja tunapigiwa kelele, what is this?
Si ndio nashangaa wanaleta mfurugo hawa.
Hasa unakuja na watoto wadogo mndani.
Huyu mama
Wewe mweuli ni mtoto.
Ah, wewe usiivue wewe. Acha, acha, acha wewe. Wewe utanidhalilisha. Wewe mtoto mdogo. Wewe mtoto mdogo.
Mtoto mdogo
Mtoto nani?
Sasa mnakuja na watoto wadogo guest
Nani mtoto mdogo?
Yaani ukimbipu tu kidogo kama maharage ya
Yesu bwana.
Twende bwana, chana nao watoto hao.
Kuna watoto wadogo mndani.
Mtoto nani?
Nenda kaone shughuli. Nenda kaone shughuli yake.
Mimi nashangaa wanatakuja mpaka wateja wetu Wateja wetu hawalali kwa raha kwa sababu wewe
Unaona sasa? Nasema hivi.
Nakwambia hivi.
Kwa heshima yenu.
Tutaingia tu hapa.
Kwa utaratibu.
Hapa Bwana, kwani gesi ndio hii?
Hapa tutaingia.
Hapo ungii bwana.
Hapa Hapa
Haingii kwa sababu gani? Mtoto na mtoto gani? Tena ushike adabu yako wewe mama wewe. Huyu mtoto.
Basi bebe mwanao Kwani kuna lazima muhimu ndani?
Nibebe niende naye wapi?
Nani tunaingia ndani.
Nasema msilete mfurugo.
Jamani. Mtatuamsha ndani. Nasema hivi, mimi hata kulala bado sijalala.
Sasa kinatuhusu
Kwanza Wewe bwana umenipa chumba kama uwanja wa mpira, chenyewe hamna kitanda, hamna godoro.
Kelele.
Umetaka chumba au ulitaka godoro?
Na godoro ndio mimi hapa.
Ulitaka kitanda? Ulisema unataka chumba.
Haya makubwa na.
Ndio nikakupa chumba.
Silipi pesa kwanza na kwanza silipi pesa. La pili baada ya mtoto yuwapi mtu mzima.
Usema na
Anasoma nini?
Nani asoma?
Anasoma nini?
Usinitishe.
Na usinitishe.
Nimekwambia usinitishe bwana.
Oho.
Nani mwanafunzi? Eh basi tuheshimiane bwana.
Alafu cha pili sasa.
Tuheshimiane.
Ambacho nakwambia mimi.
Jamani.
Sasa
Jamani.
Tatizo hapa.
Yaani chama. Kwa saa ngapi hapa?
Wewe
Wewe huku umekuja kufanya nini?
Kufanya nini huko?
Mke wangu.
Wewe msemaji tu yaani wewe ndio
Wewe mzee, wewe huyu si mke wangu unajua.
Wewe
Wewe unajua mke wangu.
Hebu tulieni kwanza. Hebu mwache kwanza. Mama tusikilizane.
Sitaki huyo kwa nini?
Naomba nyamaze tusikilizane. Hivi nyinyi mnafanya kazi ya kutatalwaso mitaa hapa. Nini ni mapeje?
Mume wangu nimemfumania.
Kachukua mke wangu huyu.
Na wote wanasema wana vyeti vya ndoa, wote wameniambia.
Wewe niwachie bwana. Unanikaba karoho. Unanikaba karoho.
Alafu wewe mama wewe.
Niliwaswalika.
Wewe unakuja kwa watu hapa na mtoto maana yako nini?
Kwa samani huyu mtoto. Huyu mtoto.
Tuheshimiane bwana afande bwana.
Na wewe unakiacha kwenda kukokota masekeleba huko unafanya nini kwa watu?
Nani anakwenda basketi mimi na maskini gani? Wewe unaangalia kwa gani?
Nasema hivi tuachane na watoto mtoto.
Wewe mama nakuuliza swali moja. Alafu wewe mama wewe.
Niwache umenikaba vibaya.
Wewe mara ya mwisho kumuona mwanamke anapofungwa kwa sababu ya kubaka mtoto mwaka gani?
Wewe nini nenda ukweche mtoto.
Nyinyi wote mafisadi wa mapenzi.
Au una mind mzigo huu afande.
Mafisadi wa ndoa.
Sikilizeni, sikiliza.
Mimi nimekuja kumlipa kakodi kake ka nyumba huyu.
Kulipa na kodi ya nyumba ndio umekuja kulipa na gesi.
Wewe nimekupata gengeni sijakukuta.
Tuwe babu.
Namba.
Hebu mwache kwanza.
Nimwache nani?
Niacheni heme.
Simuachi huyu mpaka naona. Simuachi, si mume wangu. Simuachi. Nasema hivi sikuachi.
Sikiliza hapana. Hawa wote hawa.
Na ikatike sikuachi.
Hawa wote mafisadi wa mapenzi na ndoa.
Nasema simuachi. Ondoka na yeye. Mimi nimemfanyia mume wangu anachanganya yeye muondoka.
Wote Wamekuja kufanya nini?
Sasa uamuzi mmoja.
Askari.
Wamekuja kufanya nini?
Uamuzi mmoja.
Nimekuja kufanya mume wangu.
Ni mwenu mnaongea na kichombo cha dola.
Askari, askari, askari.
Mnaona mnajua mnaongea na askari.
Bwana askari, chupi imekatika mkanda. Mwambie niachie kidogo.
Umeona mambo hapa. Hebu mwachie mwenzako.
Mimi nasema hivi simwachii.
Niachie wewe unaniadhibu.
Uamuzi mmoja.
Ni nimwachie nini huyu nimemfumania?
Wote hapa changanyeni miguu yenu mtoke.
Hii nguo ya ndani mfuko wa mashine.
Atajua mwenyewe.
Na wewe ufuta nini hapa hoteli hapa? Hapo hoteli. Anakuuliza hoteli hapa.
Mimi nimekuja kumlipa kakodi kake ka nyumba bwana.
Hapo kitu cha muhimu kimoja. Hebu changanyeni miguu yenu mtoke. Tayari kwa watu.
Nachukua na mchukua.
Hebu ndani.
Hao.
Awahami.
Wenyewe ongoze Ongoza njia wenyewe.
Awahami. Awahami.
Niwache nikae benchi
Nipo kazini hapa.
Nyinyi leo mimi na nyinyi.
Nipo kazini. Hata hela yao hayajafaidi. Acha tuwe makini hapa.
Sana.
Mtu unasimamia getini moja kwa moja, akija mtu na mtoto yuko hivi, marufuku nje.
Nje. Mimi nishangaa yule mama kaja na mtoto mdogo.
Si ndio? Hapo hayani sijui wakoje.
Hapo katoto kabishi bwana kama ng'ang'ania.
Hapo sijui kanapeleka majani.
Itakuwa.
Hapo kamesuka manywele.
Kaka huyo yale manywele yale itakuwa urithi kwa babu yake.
Hapa sio salama.
Mimi naona
Vinginevyo tutafungiwa kazi hapa, ofisi italeta mtafaruku.
Itakuwa tabu hapa.
Jamani, sijapata kuona tukio kama hili.
Atuingia afu yule naye mtu mzima yule babu yule kachukua bonge ya mama naye.
Tunaweka mtu getini kabisa.
Mimi bana naenda kule nini na kusafisha kule. Kule ndani.
Fanya usafi kila sehemu, weka sawa sawa.
Na kuna kuswali godoro na niamishaji wa kitanda.
Yaani weka tengeneza vizuri kila sehemu.
Sawa boss.
Yaani mwili umeloa kama mafuriko. Sijapata kuona leo hii mpaka gosi nimekuwa bouncer. Yaani leo naweka kwenye kalenda. Hayo hajafaidi hata hela. Yaone.
Na hivi.
Twende.
Nakwambia.
Nakwambia hivi.
Nakwambia na mimi na jazba.
Nakwambia Majuto ananiua.
Nakwambia oh.
Nakwambia
Kwa mimi naadhibu.
Nini nakwambia? Unapika au piki unaishi na mama.
Waniua.
Nakwambia utakoma.
Hatukulala sisi.
Nililala.
Niwache bwana.
Nililala na huyu bibi yako.
Niwache.
Bibi yako.
Ngoja. Ngoja kwanza.
Wewe nani? Huyu nani?
Nini?
Ngoja kwanza, ngoja.
Nasema hivi. Na wewe huyu nani?
Ngoja kwanza. Ngoja.
Wewe.
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Vipi?
Nasema hivi.
Bwana vipi bwana, imekuwaje mchanga bwana?
Nimekufumania huyu.
Nani?
Huyu hapa.
Ninakwenda kufanyia gesi babako.
Ngojeni kwanza bwana. Hii aibu bwana, ngoja
Wewe nini wewe?